Mi nasema sasa nikianza kujibizana na kuna watu pia wanasema natamani nikuwe kama Chidi. Sasa kupate Chidi uko pale TikTok. Na wewe na kipara chako. Oh, na utanikoma. Ai, ndugu yangu ile tishangu.
Nani ako na kipara?
Nimesema tu kuwa na ile spirit ya kutaka vitu vikubwa. That's what wanasema, ai sasa huyo sabaki tu kwa MC. Ai,
Ama
mi ndoto yangu nataka nikuwe na yani nataka nikuwe mtu fulani, unaona? So mbona kama naweza kuanza sasa safari yangu, mbona nijicheleweshe?
Wengine wanasema ukue MCA wa TikTok.
Eh? MC wa TikTok.
Wa tap tap.
Si, okay, mimi nasema unaona ukitangaza kwa wataka kiti ama mwingia kwenye politics. Politics is always a rough game.
Okay.
Once umeamua kuingia kwa politics, wewe jua utapigwa vita.
Okay, what's up beautiful people? Wadau, ladies and gentlemen. I'm Jambo. Welcome back, man. This is Wadau Podcast. I'm your host Roger. And without further ado, mi nataka ni nimeona huyu jamaa lakini
Ama okay, sawa. Sawa. Nimetulia.
hii kitu ina record bwana. Ah, sawa, uko na iPhone.
Introduction.
Oh, hii ni iPhone ngapi?
11.
Shenzi sana. Sasa ungekuwa 17 tungekuwa.
Iko sawa, ikianza kipindi hivyo nayo. Unajua inaweza fanya kitu kisonge. Twende nalo.
Vipi? Tuko na MC Chidinya ndani ya nyumba. What's up bro?
Mimi niko poa na nashukuru bwana.
Karibu.
Kwa vizuri bana huko aisee. Na friend nimeingia parliament.
Umeingia parliament nyingi lakini najua wewe
Wakati sasa kuna nini, kuna ile kabaridi alafu unasikia ni kuna amani.
peace.
Ai mazee wadau mazee. Nilikuwa naiona tu kwa TikTok pale vile na Facebook mkipewa awards sijui mmeshinda.
Naomba mambo ya award tuongelee baadaye kidogo. Naomba mambo ya award tuongelee kidogo baadaye.
Oh. Haya.
But yeah, award ipo. Tulipewa hapo best, inafaa kuwa best media personality Roger, courtesy of the Wadau Podcast.
Congratulations. Congratulations.
Huku kwa hizi award mbona? Huku mbona?
Next time.
Niliona best MC ilikuwa ni huyu mwenye ni chief protocol, chief of protocol.
Oh, yeah. Accounting
Ndio alikuwa best MC na.
and event organizer. Niliona pia mimi. Niliona pia mimi niliona.
Chidinya ili jina ulitoa wapi?
Chidi, ili jina langu mimi kuna mtu nilikuwa na muimitate kama nilikuwa nafanya comedy. Sasa hii comedy nilikuwa nawasilisha ni mtu mwingine yani very funny. So mimi nilikuwa namuita Chidinya. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Chidinya. Huyo bwana alikuwa na vitimbi mwingi sana. So nikaanza kufanya hizo, nikiingia shule napiga nini stand up comedy, nashinda, naenda paka nationals, unaona. So nikasema kama naenda paka national kwa sababu ya hiyo nini.
Kwa sababu huyu bwana Chidinya huyu.
Hiyo bwana, let me sasa acha nivae hiyo character.
Ya Chidinya.
Yeah, kitambo sasa like
Hiyo ilikuwa like lini, ulikuwa high school ama mwaka gani?
na high school hapo. Wakati nilipojoin tu form 1, nilianza vitu zangu za talent.
Comedy. Ulijua?
Sasa unajua, unaona at that time na wa Nairobi ilikuwa bado hawajaanza hizi isheng yao. So kwa kusema Chidinya hakuna mtu anaweza do anything. Lakini sasa ndo sasa kuna hiyo sheng imekuja sana. So ndo inaharibu mbele.
Hiyo huko.
So ndo ikabidi sasa nimeishorten from Chidinya to Chidi.
Chidi.
Yeah.
Hiyo nyaa inaharibu.
Kidogo. Yeah. Nikuja nikakalishwa na wazee wa kanisa wakaniambia, sasa hivi venye imeenda iweke tu Chidi.
Chidi.
Nikasikiza wazee wa kanisa, tukashauriana, acha nijiite Chidi.
Mimi sikuwa nimejua ulichange hata kwa social media. Ulichange.
Ya TikTok pekee yake ndo na inaniuziauzia jina kidogo.
Kwa hivyo TikTok
Lakini kwingine kote nilichange, niliacha tu TikTok peke yake. Sijui settings za TikTok.
check huyu jamaa bana.
Ama TikTok wana embrace sana Chidinya.
Huko ndo kuna views bana.
Ah. Ni lini ulikuwa unajua uko na hii talent ya comedy and how did you get to find out? Uko unaita watu hivyo wanasikiza story wanacheka ama how did you land on there?
Once I joined high school at PJ Mwangola. Shule naipenda by the way. PJ Mwangola, yeah. So at form, nilipoingia tu form 1, my fellow students walikuwa waliulizwa wakati wa drama festival, ni nani mnaona anaweza chekesha watu? So wani shule nzima ikasema Chidi.
Chidi.
Wacha Chidinya, wacha Chidinya. So ile nikiongea shule nzima inacheka, nikienda kwa wapishi pale, wapishi wana smile. Anything I do yani inakuwa watu wanacheka sana. So nikasema venye wamesema ni nini, kwa hivyo I have something. Niko na kitu.
What's funny about you ni comedy vile unaeka maneno ama ni how you, unajua kuna watu wengine funny kama Mr Bean si lazima aongee. Kina
Okay, mimi nikiongea, yani wakati sasa unajua pia we do the right thing at the right time. Si kwamba eti sasa kama hapa hivi for example umeweza kuuliza maswali serious afu naanze kujichekea chekea ovyo. Sometimes pia tunaonekana kama chizi.
Oh.
So yani ukiona kuna platform unaangalia
Context. Muktadha.
muktadha wa dondoo. Haya, ukipata sasa muktadha ni muktadha hii. Ukipata muktadha unaenda nayo. Ukipata mtu amekuletea approach ya kuchekesha unayo. Unafaa kuna time ya serious na kuna time ya jokes, kuna time ya kila kitu.
Au sio?
Yeah.
Wow, interesting. So from high school hapo ndo ukaibuild hivo towards ukaenda nayo drama festivals nini and all that.
Yeah.
Before tukuja hapo, background ya nyumbani, mtu kutaka kukuelewa zaidi unatokea wapi. Unajua hii tutaka niende in terms of where you're coming from, background. Kuna mtu alisema huyu jamaa si Mtaita. Hiyo kitu tunai wapata kopo la maji hapo kwanza ndo maana naona hiyo story deep sana hii.
Kwanza I want to say this, tuseme sisi sote ni Wakenya. First.
Umeanza vizuri.
Sote ni Wakenya.
Wakenya.
Kuna wengine hawakutarajia wajipate katika yale mazingira wako.
Okay.
Unanielewa? Lakini tukijikubali kwamba sisi sote ni Wakenya itakuwa vizuri. In one way kwangu itanisaidia haswa kwa ile lengo langu la kisiasa. Juu mimi nimekulia Taita Taveta, hata ID yangu nikitolea hapa sasa nasoma Mbale.
Ile nyuma ya ID.
Kila kitu kinakuonyesha undani.
Sub-location, location.
Hata kura yangu naipigia Sungululu.
Kijiji.
Kijiji ni Msubichi.
Msubichi ni wapi?
Huko ukifikia Iriva huko mbele.
Oh, okay. Ah, so to embrace kwamba sisi ni Wakenya, that's what you want to say.
Yeah, sisi ni Wakenya, exactly.
Kwale ulijipataje?
Lakini Kidavida na Kichpan.
Kidavida unachujua na maana nishakuona kwa events kuna vile unachanganyaga ile na zile intonations na accent.
Yeah, exactly.
So as much as deka Davida na isidivosen va Kenya inazide kuta tu kuwike hiyo kindo clarity ya kwamba kumanya maka koka Davida kidavida kwa chimanya maono mdavida amu ni mzee amu ni baba.
Aha.
Unaweza kuwa shoshi yangu ni Mtaita lakini baba na mama ni
Mao ni Mdavida. Wadapango wa Meri wa kesho Dwaluma.
Okay.
Kavendreda.
Moyo wa Kidavida. Okay.
Yeah.
So yeye anatokea wapi? Ndo hizo ndo hiyo area ya.
Hizo side nimekwambia uko mbali huko Iriva, hiyo side ya huko ya. So unajua sasa mimi babangu alipofariki, so nimelelewa na nyanya.
Mama. Oh, nyanya. Okay.
Nimesomea hapo primary, nimesomea PJ Mwangola, alafu nikama high school nikasomea primary nilisomea Figinyi, sorry, alafu high school nikasomea PJ Mwangola.
Fiki. Okay.
Sasa nimepitia kwenye mikono ya shosh baba, tunamuita bibi.
Ah, baba moyo. Bibi. Bibi yuko paka leo?
Bibi yuko.
Ah. Bibi yako tunamuita bibi yako noko. Ni bibi yako lakini sasa tutafanyaje?
Ha? Bibi. Oje bibi ananiambia shika kipande cha Janet. Bibi hivyo hivyo. Ukimwita nyanya mtakosana.
Hapendi kuitwa
Hapendi. Nite tu anataka asikie bibi.
bibi. Ah.
Okay. Ako proud about you sana.
Yeah, sana.
Kwa hiyo familia mkilelewa na nyanya ulikuwa peke yako ama mlikuwa na makazini hivi, mandugu?
Macousins, nilikuwa na macousins.
Una ndugu?
Ndugu wako pia tumelelewa wapo mahali pamoja.
Okay.
Bibi amesomesha ni watoto wa mtoto wake.
Watoto wa watoto wake.
Yeah.
Same story hata kwangu mi pia.
Oh, pia wewe.
Nyanya, mtoto watoto wa nyanya sana. Unajua ndio maana tunavaa black hivi.
Oh, basi. Kumbe bwana, kumbe tuko vizuri tena. Chama lakini kicha singesa kusingila.
Best moment yako ukiwa high school and all this now that you found. Unajua nasema tuko na a similar kind of story kwa sababu gani? Mimi pia nikiwa high school ndo niligundua vitu vingi sana kunihusu. Kama talent na kama kutumia sauti. Although me high school I was singing a lot than talking. So I used to do a lot of music, tuna present, tunapata a lot of hi nini, tuko naenda kanisa pale. Nisoma Kituri mimi. Sasa Kituri tuko tunaenda kanisa ACK. So ilikuwa imetengeza platform ya Sunday you can sing. So come and create music and present. So na feel kama high school ilinipea chance ya kujitafuta na kujua, kumbe I can do this. I can also bado kuchekesha, I could chekesha kiasi and I could make some jokes, but I was like, maybe music more. And then later tuka. So in high school nataka turudi hapo kidogo. Unadhani ni moment gani ilikuwa very very memorable kwako?
Yenye sitaisahau. Kuna time nilikuwa form 2. At that time unamjua Mheshimiwa Danson Mwashako? Alikuja hiyo shule PJ Mwangola. That was the time that nilijuana naye. So hiyo ndio siku sitaisahau. Hapo ndo nilijijua zaidi nini yenye niko nayo. So kuna mwalimu alisema wangapi wanapenda maths? Nikanyosha mkono. Lakini ile in a reality paka wanafunzi wote walikuwa wanajua hisabati si somo langu sana. Unaelewa? So mi nikanyosha mkono, out of those students wenye wanapenda maths nikakuwa one of them. So principal akaniangalia. Deputy principal akaniangalia, wanafunzi,
Akaanza huyu
Chidi bwana, nini unaleta jokes kila mahali. Lakini Mwashako akasema no, hebu acha tupatie reason kwa nini amenyosha mkono. Unajua sasa alikuwa na wale ma number 1 wanafaa watunzwe. So mimi nikamwambia mheshimiwa, mimi napenda maths. Lakini ni ile sasa school fees na koroga koroga ndo maana siipiti. Lakini kuipenda naipe.
Naipenda.
Imagine alipia hao wanafunzi kila mtu tao tao.
Wala?
Na mimi nikapewa yangu.
Mioyo mmoja.
So nikakuwa one of them. Unaona? So ikanifundisha kwenye maisha like ni confidence tu.
Si ndio?
Unahitaji confidence. And chochote chenye unakitaka kinaweza kuwa. Na usiangalie wangapi wamekuzomea. Wewe angalia kile kitu chenye unataka kukipata pale. So imagine nipewe 1000, wanafunzi wasema, I wish hata mimi basi ningesema pia mimi ningepewa hiyo 1000.
Ningesema. It's too late.
Na from that day ndo mimi na Mwashako tulianza urafiki mpaka leo. So hiyo sitaisahau, ha?
Shabiki wa Mwashako sana.
Sana.
Mwashako for governor 2027.
Hakuna mwingine.
Kiu jamaa. Oh, kuna wengine mmewaua nini?
Wewe tunaona ground venye inaenda.
Wacha tuende tu straight kwa hizo siasa sasa. Unajua nimekuwa nataka ukitengeze tengeze ground, lakini juu ushaingia ground. Wacha tuachane na mambo ya high school kwanza. Hizo the recent few weeks umekuwa na backlash nyingi sana tangu utangazo unataka kuwa MCA wa Nimbale.
Wundanyi Mbale.
Wundanyi Mbale ward. Nilikuwa na Muhoi the other day, alikuja kwa kipindi, and that is one of the things she spoke about. But before that nilikuwa nishaona ametengeza clips kwa mtandao kwamba na umekuwa mjanja sana, sijaona clip yako ya rebuttal.
Na niliziona
Sasa sijui, nimekuwa nikiona tu watu wakitengeza wakituma wakitengeza wakituma, mwingine anatetea, mwingine anakashifu, mwingine, lakini sijaona Chidi akisema oh, ama ni vile sijaingia live. Unajua saa zingine live unakuwaga labda unaongea, but sasa Muhoi, one of the things alikuwa amesema, you know, We should be serious bana. Hii kiti si ya watu wa mchezo mchezo. Hizi jokes zako na comedy ndo zinafanya watu waone hauko serious na hiki kiti ama hautakiweza.
Ngoja kwanza. Okay, sasa
Na hii iPhone yako naona. Needs a new iPhone, guys.
Yeah.
Give him this seat.
Yeah. I'm using an iPhone, by the way. Okay, sasa iko hivi. Mugo is a good content creator.
And she's your friend. Nimeona videos nyingi mlikuwa mnaenda sijui hike ama nini.
Exactly, like nini. Pia tumekuwa naye Chikanyambaru.
Oh yeah.
So tumejua naye kitambo. She's a good content creator. Anafanya kazi poa, by the way. Pia mimi nikiona clips zake nacheka sana. Unaona? So yeye, mimi nasemaga dream. Unajua kila mtu ana ndoto yake. Hata wewe una ndoto yako, ndio maana umetuletea Wadau Podcast. This is your dream. Lakini apart from Wadau, you are a teacher by professional. Lakini umetuletea Wadau. Unanielewa?
Nakupata.
Kuna watu wanasema sasa, ai, yule mwalimu ama sijui unaelewa hizo changamoto Atufunze tena tumpate tena, sijui unanielewa.
Arudi class afunze.
Lakini mimi nasema chochote kile ambacho unakiona pale mbele na unaweza kukifikia, go for it. Wajua MCA seat haijaandikiwa mtu mmoja. Haijaandikiwa kwamba hiki ni cha wasomi. Hakijaandikiwa hiki ni cha kabila fulani. Haijaandikiwa hii ni ya mtu fulani. Ile ni mahali ambako ndio unapata hata siku yote ukienda kupiga kura, unaenda peke yako pale kwa ballot. Unaona? Kwa mwenyewe ndio unaweza fika pale unasema nachagua mtu fulani, ukapata hata ukasahau ukaweka mtu mwingine. Sijui unanielewa? So yani ni ile like Mungu, yani mimi nasema God ndo anafaa tu, Mungu anatupatianga direction. Na Mungu mi nina imani God has a akona kitu nzuri sana. In 2022 I posted that story kwamba I'll be vying for MCA in Wundanyi. Nilikuwa sasa hata sijui mambo ya siasa. Just nini nikaweka post kwa Facebook. Nikaa nimevaa suti yangu nini nini. Nikasema safari ya kesho upangwa leo. Na nikaweka hiyo post. I will share it. Unaona? So kila kitu kina sababu.
Mbona hiyo time haukuwa serious? Hiyo time ilikuwa umesema tu ni idea tu ilitokea.
Hiyo na niliweka tu, ni idea tu nilikuja nikaweka kwa
Ilipata reaction gani?
nzuri. Kila mtu anasema tu ina, yani God's time is always best. Kila mtu anasema hivyo, God's time is always best, God's time is always best. Hata mimi kukuwa MC, by this sikujua kama nitakuwa MC. Mimi nilikuwa dancer. Nimedance kwa siasa mbaya sana.
Huko ndo ulikuwa unachikanya mbaro.
Huko nilikuwa na dance huko na maeboebo yangu pale nakata viuno kweli.
Ulikuwa unachikanya kiboni.
Sikujua kama nitakuja kwa MC, sikujua kama Mungu mpaka leo nitumie iPhone.
Jesus Christ. Na ushenzi kweli hapo.
Siko unanielewa. Unaona sasa?
Asikuelewi.
Sasa dreams are valid. Dreams are valid. Hata wacha naweza kuonesha pia, kuna text nitakuonesha. Niko na former, si text ma former or whatever. Kuna mwanasiasa tu mwenye ambaye alikasirika sana. Unajua mimi ni yule mtu wa kujitolea. Napenda kuona wenzangu wakifanikiwa. So huyo mtu hata nilimkosea. Kuna kijana mmoja sasa ni ako army. Kuna mwingine anasomeshwa mpaka amalize shule. Kuna wengine wanafanya kazi revenue. Unaona? Like mimi najitoleaga kwa sababu ya wenzangu.
Uliwasaidia hawa waende hapo ama what happened?
Niko na team inaitwa Titan Upcoming Talents, TUT, before Chikanyambaru. So the Titan Upcoming Talents, we entertain as we educate. We do edutainment. Naelewa? So mtu anasoma lakini anafanya juu hata mimi mwenyewe nilikuwa nasoma, mimi hata watu walikuwa hawajui kama yani nilikuwa na, ndio maana watu wanasema sasa hii hakumaliza shule, sijui hakusoma. Mimi niko na akili za huko. Niko skuli na nafanya talent.
Ngoja, umesoma. Umefika level gani?
Level tena na.
Level nini nini? Form 4 ulimaliza?
Nilimaliza form 4 nilimaliza. Certificate niko nayo.
Oh, okay. Sawa. Yeah, hiyo uko sawa. Basi uko tayari wewe.
Unaona? So like Unapelekwa na hiyo na hayo maono yako, hizo ndoto. Unajua mtu mwingine anaweza kuwa bibi hakukuona. Unajua tuzi hata mimi nimekujua hivi juzi, Roger. Unaona?
Mpya nimekujua.
So sijui past yako. Unaona? So mtu akisikia mtu fulani ameropoka pia ataenda ataropoka. Unajua sasa watu wanabeboga na mfumo siku hizi.
Wave.
Ndio wave bora tu wave imesema hivi, kila mtu haya.
Ama pia someone mwenye ako na influence akishasema kitu.
Exactly. Akishasema kitu fulani watu wanaamini, lakini sasa tunafaa sisi kama wananchi ama wanadamu, tuseme wanadamu, tukuwe tunasikiza both sides before you judge. Tuketi chini, yani tusikize story ya huyo, oh, ulisema hivyo, haya na wewe tuambie yako. Sana kama leo pia nimekuja kusema yangu.
Okay, yeah, that's actually one of the things I wanted to make sure ina happen, kwa sababu we can't be online tunarushiana maneno, na ndo maana nikasema sijaona wewe ukifanya rebuttal ya any clip umetengeza ukasema, "Ah, nimesikia mtu fulani amesema mimi ni hivi na hivi na hivi," unaona? Ndo nikasema huyu jamaa anataka basi aje mimi mwenyewe.
Ona Roger, ukiwa a good leader, Kiongozi yoyote kama yani, wajua mimi hata nikiwa high school mimi nilikoko kiongozi tu from form 1 to form 4.
Prefect, class prefect ama DH?
Class prefect.
Okay.
Mpaka form 4. Kuna time nilikuwa hata siko shule, but wanafunzi wenyewe wananichagua kwa sababu ya school fees.
Uko kuna shida na school fees?
Nikosi hiyo. Mimi hata maisha yangu ya shuleni yenyewe nilikuwa nafanya kwambia principal, Mwashako amesema nisome na siko kwa hiyo, siko kwa ile hiyo nini yake hiyo, kuna kitu kinasema mkio, but siko, but namwambia mwalimu nimeambiwa nisome ndo at least aniwache.
Program. And then Mwashako akisema hayuko ama au
Sasa si like unatumia ile like hoja tuko kwa Kubuy at least unaona nisipitwe na kipindi, yani nisipitwe na somo fulani, yani unapata at least usikuja kutoka na ile nini aibu kabisa, usije ukatoka na kichana.
Kubuy time.
Siko naelewa.
Nakuelewa.
Yeah, so like tumekuwa tukisurvive hivyo, nimesurvive, nimefight, nimesurvive sana, like nimejipambania sana mpaka kufika mahali nimefika manze.
So high school was that tough in terms of school fees?
Sana. Mimi nililipiwa only 5000 kuingia shule. Nimekuja, yani naingia shule hivi sina hata uniform, ilibidi nianze tena kutafuta, na my sister anaitwa Aisha, yeye ndo alinilipia 5000. Natoka usiku kulipwa 5000, ndo hivyo.
Uniform ulitoa wapi?
Si kupambana, ninafanya talent, naenda naimba, nacheza kwa siasa, nasikia Ruto anakuja ku launch stima huko Mlechi, mpaka kuna siku kidogo nichapwe na machifu na fimbo.
Kwa sababu?
Si nimeenda kudance ndo nipate kakitu Nafaa nikuwe shule.
Na unafaa uwe shule. Uko nakujua tu.
Unaona sasa mimi ni mtu wa entertainment na nikifanya vitu pale hata Mwashako kujua kama yeye anajua tu huyu jamaa ni mtu wa talent. Unaelewa? Like yani haelewi, anaona tu matukio. Ai, mpaka siku nakuja na mbaya Mwashako nimemaliza, alisema asante kijana wangu, nashukuru Mungu. At least umetoboa.
So hizi talents zilikuwa zinakupatia shilingi ngapi hizi kwenda kudansi juu ya magari ya siasa?
Sasa unajua mimi ni yule like okay, mimi nina akili nyingi. Mimi ya kwanza hata nitakuja nitakwambia naweza dance bure. Umeelewa? Lakini najua chenye nalenga pale mbele. Nakwambia na dance bure, lakini nakwambia tuko na challenge ya laptop.
Okay.
Ukipiga mahesabu ya laptop ni kama 20K. Umeelewa? Lakini sasa hapa nitakudansia bure ndo interest yangu. Unaelewa? Ukinipea pesa laptop, sasa na laptop nitaenda peleka at least shule kidogo ikate mahali. Siko na get sasa. Asa hivyo ndio na survive hivyo. Yeah.
Wow. Mwashako alikuja kushikaje mkono? In terms of
After hiyo story nimekupigia sasa, tumenyosha mkono, akasema kila mtu ape 1000. Nikasema huyu ana roho safi. So nikafika nyumbani nikachukua simu na karatasi. Nilikuwa simu kuna jamaa anaitwa Chris pale kwa Raymond Mangola hapo juu. Nikachukua karatasi nikaandika, nikatunga spoken word. Mheshimiwa Mwashako anasaidia Simama Ukiba nini na nini, wanafunzi wanasoma nini na nini na nini na nini na nini, kidogo kidogo nikachukua zile picha zake nika download Facebook faster faster, nikatengeneza hiyo nini, nikamtumanishia, nikaitumana kwa group, ni groups nilitumana, sikumtumanishia direct. Kidogo kidogo nimeweka jioni hivi manager ametumanwa, atafute kijana yuko wapi. Akakuja akapata niko kijijini, akasema anamjua anatoka kijiji chao. Kesho yake nikaambiwa on weekend nafaa niende nimuone.
Juu alijua ni msanii. Ikifika hapo hivyo ndo nikakaa mwisho akaniambia, "Okay, wataka nikusaidiaje?" Mimi nikamwambia niko na group yangu. Sasa nikaform tayari akili juu kwa juu. Ndo nikaform group yetu ya Titan Upcoming Talents.
Hata hiyo ilikuwa ni idea tu, haikuwa
Idea. Nikaiform fast fast, nikasema, ah, wacha ni grow na wenzangu. Akakuja first event akatuwekea pesa kwa account na akatunulia t-shirts.
akaunti ya gani hiyo? Mlikuwa mshafungua account?
Yeah, tulikuwa tushafungua. Mimi nachora mbele. Nikoko sina ID, niko shule, lakini ule kuna acting chairperson. Lakini mimi ndo chairperson.
Acting alikuwa ndo ako na ID. Wewe uko na ideas. Yeye ako na ID.
Niko na ideas yako na ID.
I see.
Unaona? Sasa nikafanya hivyo hivyo, akatuwekea pesa hapo. Ai, ikanimotivate. Kwanza nilipikia watu, imagine unajua nilifanyaje? Nilipikia kijiji kizima chapati na maharage.
Ilikuwa ni event ya chapati?
Ah, ya talent tu. Alafu nikaminvite official.
So ilikuwa mna showcase ni talent extravaganza ama
Na showcasing talent. Mimi ndo MC, mimi ndo director, mimi ndo videographer, mimi ndo chairman, mimi ndo kila kitu.
ndio chairman? Trick sana. Na idea ya kuforge.
Unajua sasa like okay, mimi nasema Roger, na hii maisha yani tukue watu wabunifu.
Creative.
Kwa hata Mungu anasema anasaidia anayejisaidia. Tukiwa watu creative, tusikuwe watu wa kuongea sana. Yani tukuwe watu wa kufanya vitendo zaidi kuliko kuongea. Ndio maana upate wanaweza, "Ah, mbona hakujibu?" Mimi nasema sasa hivi nikianza kujibizana na kuna watu pia wanasema, natamani nikuwe kama Chidi. Sasa kupate Chidi uko pale TikTok. Na wewe, hey, na kipara chako. Oh, na utanikoma. Ai, ndugu yangu ile tishangu.
Nani ako na kipara?
Nimesema tu, yani wani
Oh, nimeanza kuangalia hapo.
Nitafuta. Yani anza kusema eti, oh, wewe mama mkubwa, wewe si kijana mdogo. Ah, hizi leta show.
Mama mkubwa.
Sina, yani ana, yani naweza jileta, yani sina ile ni ile. Acha kule, sika vilonganya.
Lakini
Wacha vilonganya ndugu yangu.
unajua ni maneno unayataja mwenyewe. So mi naangalia pale kuna mama kweli alikuwa pale.
Hakuna naye ndugu anaambia.
Lakini kweli, lakini wamama walizusha sana kukuhusu. Kwa nini? Wengi walikuwa ni wasichana.
Mimi sikuona naye. Acha hizo nayo. Sika vilonganya naye.
Wengi walikuwa ni wasichana. Unajua wanaume walikuwa wanakutetea, lakini wamama walijanga. Uliofanya nini wamama?
Ose wa merie, ose wa merie, aza mshalabeni Yesu.
Uliofanya nini? Maana nikiingia naona Mgoi Mwazige, mara nikiingia naona yule mwingine anaitwa nani? Maana nawataja si wametengeza. Kuna yule mwingine anaitwa Glow with Cherera sijui. Yule anatengeza video karibu tatu.
Nani shara cha?
Glow with somebody Cherera ama?
Huyu anafanya kazi gani yani?
Ana glowisha.
Ndio kunini yani hiyo like oh, vipodozi. Oh, kwa sijui.
Mambo tu ya urembo urembo cosmetic nini.
Ni venye simjui ndo maana.
We?
Ni mbaya.
Vile umjui.
Ah, okay, like
Na anasema anatoka huko kwanza ndo maana alijangori. Sema huku kwa wadi yangu.
ule ukweli, mimi ukweli sijawahi kuonana na mimi simjui. Ukweli wa Mwenyezi Mungu simjui.
Hujui Glow with Cherera?
Simjui, hatujawahi onana. Hatujawahi onana.
Ni online tu hivi.
Online tu huwa tuna join TikTok pale tunapiga ma story maybe from there, lakini hatujawahi onana naye. Ukweli wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah. Mimi ni MCA, siwezi danganya. MCA aspirant.
Nini likumotivate sasa kuingia MCA? Kutaka kurun this time?
Okay.
Really? Ama ni hiyo hiyo MC inaboesha muongeze A hapo mbele?
Okay. Taita Taveta has a lot of opportunity. Tuko na vitu mingi sana. Yani, unajua kuna ile watu wamekuwa wakilalamika, oh, we have, yani tunalia problem kila siku. But hatuleti solution. Oh, hatupendani. Solution ya hatupendani ni nini? Unaelewa? So mi nataka watu tuache kulia shida kila wakati, tukuje na suluhisho.
Okay.
Suluhisho, unajua sahii mi nimekuja nikawa naangalia, okay, siwezi sema eti MC wa pale hafanyi kazi. Anafanya tena vizuri, mtoto anafanya kazi.
Mbona
Lakini sasa nataka Unaona, kwenye atakuwa okay. Nataka yani nichukulie mahali nikimbize zaidi.
Unaona kama hawezi kimbia yeye?
Hmm?
Yeye unaona hawezi.
Siwezi sema kwamba hawezi kimbia. Lakini nataka, unajua sasa hivi, okay, hata Biblia inasema wazee wataota ndoto na vijana wataona maono.
ndoto
Unaona? So mimi na imani vijana tuna uwezo, na tuko na ideas.
tuna maono
Unaona? For example, right now nimekuja nikaangalia, okay, kitu moja nyanyangu kuna time alikuwa ni mgonjwa. Nikafika kule kumchukua, ni juzi tu. Nikafika pale, nikampeleka hospitali ya pale pale kijijini. Unaona? Pale akapewa aspirin.
Inaitwa?
Akaambiwa iko sawa, ni pressure tu. Aende akapumzike. Tukafika nyumbani tena shida ndio imezidi. Nikamchukua nikamleta Moi. Moi Hospital hapa Voi. Kumleta akalazwa wiki 3. Unaona?
Aspirin ilipandisha pressure.
So shida ni nini? Unaona, wewe ni shida hapo.
Ndo naangalia maana sasa
Huduma za, yani ni kama yani watu hawako, yani kuna kitu kinataka kiweze kufanywa. Kiweze kuzidishwa. Unaelewa? So ndo mimi nikaona
kwa hivyo hizi huduma zenye alipata pale, you wish zingetengezwa, tusizitafute huko mbali.
ziko best. I wish zingekuwa huku. Thank you.
Hiyo ni kazi ya MCA.
MCA, unajua ukiwa kiongozi, si ndio? Uko na yani uko na kuna power fulani imeongezeka.
Okay.
Unaelewa? Kwa nini mtu, ndio maana kazi yao ya kazi kwa sema MCAs pale vile ni kufanya nini? Kutunga sheria, kuwakilisha wananchi. Si umeenda pale bungeni? Si wakilisha wananchi wako vizuri? Si useme hospitali hizi hospitali mbona watu wanapewa aspirin? Hizo ni kazi ambazo zinafaa watu waziongelelee, but people wamenyamaza. Sasa hii ukiangalia team, juzi nimeona kwenye mtandao, surely a whole team like team yetu ya Wundanyi ile ni Junior ama ni Mwatate United wanachangiwa kwa online.
Kufanya nini?
Kuona hawana nauli ya kwenda kucheza mpira. Mpaka wanashukishwa mali wako, wanashukishwa chini. Watu wanaweka kwa mtandao, tuchangie timu yetu. Hakuna hata basi moja tuseme inaweza support hao vijana wakaendeleza dreams zao. Kwani si ni kitu tu ya kuketi tu na mketi tu na mpange tu na hii kitu ifanyike?
Si rafiki yako Mwashako anashughulikia hizi timu?
Mwashako, okay, kuna mradi wake yeye nimeona, nimecongratulate wa Youth and Talent Center.
Ako na ligi.
Wenye uko pale bado tu kidogo tu malizo.
Wanataka kujenga maisha.
Ambao ametengeneza, uko na paka lift. Yaani amepanga kuna paka, unajua kitambo nilikuwa nikifanya talent, nilikuwa kwa tunanyuma mali kwa kushowcase, like ulikuwa unaambiwa ulipie kwanza. So nilikuwa nampelekea Mwashako complaints every day. Ndio akaanza kufikiria maybe anaweza kututengenezea, atumie wewe mga wake wa CDF ajenge kitu ambacho kitaleta permanent solution.
Kind of a space for creative and nini.
Yeah, and creative, yes, exactly. Hapo kutakuwa na ICT, kutakuwa na hawa mambo ya kutengeneza vidasi kina nguo, wako na hapo mahali pao hapo, imagine. Sasa sasa hii ndo najaribu kufikiria that place need mtu ambaye ako pia creative. Sasa wakinijaribu kijana kama mimi at least, ambaye niko na ideas naweza fanya hivi, nikachukua marafiki, kaleta pale, unajua, unaelewa? Fanya tu tunafanyanga. So unaelewa mwenyewe, elewa vile tunafanyanga.
Tunafanyanga wewe na nani?
Vijana tunakuanga na, unaelewa, unachukua rafiki huku, unafanya hivi, unachukua marafiki unawaleta pale.
Oh, tunaita.
Wazungu wakiwa wanapitia pale vile nini, unaona?
Okay.
Yeah. Enda pale sasa ingie, kama unaingia, imagine naona kuna ligi zinachezwa pale Wundanyi. Lakini kuna shimo liko pale vile kwa gate. Na ligi zinaendelea kuchezwa pale ndani.
Wamepitaje? Ama wanaingia na helicopter?
Sasa siwezi elewa. Na mpira unasikia watu wanashangilia nini, waheshimiwa wanaingia daily daily. Lakini kuna shimo liko kubwa sana pale. Yaani kitu ambayo haichukui pesa nyingi. Unaona? Sasa vitu kama hivyo, street light sasa hii Wundanyi saa 2 hakuna watu.
But ni culture ya pale nyumbani.
No, sasa tuseme sasa watu wameenda like tunafaa Wundanyi grow. Watu wengi hata nimeona watu wengi pia wamehama.
From, unaona, watu wamehama from Wundanyi, wengine wameshuka Mwatate, wengine wako Voi, wengi unakutana nao huko, yani wamehama kwa sababu hakuna circulation of money, unaona? Yani hakuna ile kitu ambayo pale Wundanyi busy. Wundanyi kunafaa vitu innovative, ideas kalikali zifike pale, watu waanze kuchangamka, mavijana waanze kuingiza doo. So the solution ni nini? Now solution ni hiyo sasa, like tuache kulalamika. Na ile kiti siko yani iko, yani ile kiti sasa ni mkataba wa miaka ngapi?
5.
5. So mwenye atakaye akipigiwa rudi two term, thank you. Lakini miaka 5 ndo umeandikishana. Unaelewa?
Hujaambiwa eti mpaka upige mbili.
Hujaambiwa eti mpaka upige mbili, ndugu yangu. Hata mwenyewe zafika mahali, mimi najua hata mwisho pale yako proud na mimi. Kwa sababu si ni kitu ambacho yani anajua is proud of me. Like anaona kijana, unajua watu wengi walikuwa wanasema, oh, sijui anapocompete na bosi wake sijui nini. Lakini labda is proud of me kwa sababu anaona huyu jamaa kumbe anaweza fanya kitu fulani.
Ulimwambia unataka kurun?
Huwa tunaneo na discuss na yeye.
Ama aliona tu poster tu? Ama aliona tu mtu akikashifu?
Ni idea yenye nilikuwa nikiketia, yani ni tuseme yani sifichi hata huwa sometimes naweza mpigia simu nikamsalimia. Na bado naendelea kutangaza, lakini nampigia simu namsalimia, tunaongea vizuri. Yeah.
Okay. Nilikuona the other day when you were organizing kwenda kwa children, ni children's home.
Children's home.
I think you are trying to raise funds, eh? Nikaona pia picha zako na video ukiwa kwa deputy governor. Kaongea pale, ukasupport kwamba deputy governor anafanya shughuli, anapiga kazi. Sijui kama nitakumisquote, lakini kama ulisema anafaa waende term ya pili. Siko sure.
Mimi.
Ukusema?
Jamaa.
Ukusema hivyo? Okay, the message yenye niliona, I think hiyo video nitaitafuta, but the message yenye niliona inasema, guys, the county government ama the is supportive. After ulidungwa bahasha yako hapo, ulikuwa umelungwa bahasha, maana ulikuwa unakaa umelungwa bahasha. Lakini baada ya wiki moja ama mbili nikisikia one term, nikashangaa, ah, kwani bahasha ilikuwa empty nini? Hapo mlikuwa very cozy bana hapo ndani. What happened? Nini
Sasa okay. Siku zote jifunze Kula na kipofu.
kunyamaza. Eh?
Unaelewa?
Jifunze?
Kula na kipofu, usimshike mkono.
Okay.
Sijui unaelewa?
Kwa hivyo deputy governor nani kipofu hapa?
Sasa mtu ni kipofu. Nasema yani jifunze, yani like sometimes ona sasa sisi, mimi natumia idea nasema hawa viongozi wako hapa kwa ajili ya kututumikia. Sisi ndio mabosi wao. Wao ni wafanyikazi. Kiongozi yoyote yeye ndio ni mfanyikazi, sisi ndio bosi wake.
Tumeandika kazi.
Unaona? So ukifanya vitu right, tutasema iko sawa. Na ukifanya kitu tofauti pia utakuwa tofauti. Unaelewa? Na pia tunasikia si eti unajua sasa watu wote waseme color ni white. For example, tuseme watu kila mtu anaona color ni black, si ndio? Alafu wewe watoka kwenye watoka unasema, "Ah, hii ni maroon bwana." Na kila mtu anaona hii ni black.
Black.
Wewe ndio utakuwa unajichora.
Kwa hivyo ulijichora.
Mimi nasema hii kitu ni black. Si mimi nimekwambia si kitu ni black. Nimejichora.
Unajua unanipiga mafumbo mengi sana mimi, lakini mwisho wa siku mimi narudi pale pale.
Okay, let me do this. Deputy Governor anafanya kazi.
Okay.
Hakuna kiongozi ambaye hafanyi kazi.
Okay.
Viongozi wote wanafanya kazi. Governor anafanya kazi, MCA anafanya, maana kwa mpaka Jimmy anafanya kazi, Mwashako anafanya kazi. Yaani viongozi wote wanafanya kazi vizuri. Lakini miaka 5 ikiisha ndo kila mtu alete
Track record.
Tulikuandika tulikuajiri. Haya, tuambie umefikia nini na nini ulituahidi hiki na hiki na hiki. Kimefikia wapi?
Ile ni ulisema vipi? Kama huja achieve, si sasa siupishe mwingine. Yeah. Lakini wote, hakuna mtu ambaye hafanyi kazi. Hata mimi nafanya kazi, hata unafanya kazi.
Ni kweli. Mi lakini hamjani elect ba. Utaniuliza labda TSC.
Yeah, kila mtu yani.
Turudi kwa MCA. You get that seat, eh? Unaona, mi bado ni mtu pia niko optimistic, very very optimistic na kuaga open to positive stuff. So umevaa hiyo kiti na bado tutaongelea how much prepared you are about the same. Let's comment ama what will be your comment about juzi? There are so many issues zina happen pale kwa bunge letu lile la county assembly. Mara sijui speaker ameng'atuliwa, mara ameregeshwa, mara juzi watu wanataka kwenda Paris na milioni 21 na vitu yani vingi kusindikiza Mwazindika. Hii Mwazindika huwa inafaa kusindikizwaje? Ama imagine you put yourself in the shoes, now you're part of the MCAs. Hizi vitu unadhani zinafaa kuaddress aje pale? Vitu kama hizo.
Unajua mimi kitu naona, unajua kwenye timu yoyote kunafaa kuwa na umoja. Hata pale county assembly ni wazi inaonyesha hakuna umoja.
Umoja kati ya ma MCA wote ama?
Yaani unaweza pata kuna teams kadhaa kadhaa ndio maana wanabishana. Unaona? Kuna wale wa fulani ni mzuri, fulani ndio wakue, unaona? So hiyo inapata sasa inachelewesha vitu kadhaa vi happen. Tuko naelewa. Lakini once that's why unaona sasa watu wengi wanasema ma MCAs wengi, I'm not nasikiza tetesi za watu wengi, wanasema ma MCAs wengi ina uwezekano wengi wataenda nyumbani, hawatarudi. Kwa sababu gani? Kwa hii miaka ambayo ulikuwa umeajiriwa, nini chenye umefanya? Yaani tunaona tu hizo mabishano, hakuna madawa kwa hospitali, lakini tunaona watu wanaenda Paris. Unaona? So pia wananchi si eti hawaangalii. Wanaona, so wanafeel ile sasa nyinyi simfanye, fanya kitu yenye iko right. Unaona? Mwache ku mark time. Tuache kila saa, sijui nini, tuache ku mark time sana. Watu wana mark time mahali pamoja kujaribu ku prove point ambayo wangekuwa washashikana from first day, wakawa na kitu kimoja, wakawa yani ile kuoneana, watu wasikuoneane wivu, yani watu washikane pale. Mi am sure Taita Taveta County wewe piga step kubwa sana. Juu hata pia governor pia inategemea ma MCAs pia wako vipi. Tunajua governor na MCAs wanawaka karibu sana.
Ni wana oversight kazi ya governor.
So lazima pia mtafanya kazi ya mtu mwingine pia ilemee kidogo. So ukiwa na umoja, maana mimi kama ndomba Mungu, kama Mungu atanipa nafasi, kama Mungu unajua siwezi sema Mungu akinipa nafasi, akinijalia, inshallah. Yaani Mungu akifanya mambo yake nikuwe pale, mimi nitawork na viongozi wote. Nitawork na president, nitawork na governor, nitawork na area MP, nitawork na chief, nitawork na police. Kwa sababu gani? The more na mapasta pia, the more una work na hao viongozi wenzako, the more pia kazi yako unaifanya rahisi na vitu vinaenda haraka haraka. Yeah.
Okay. How old is Chikanyambaru and how successful has it been so far?
I think we are in season 6.
Season 6 ni kila mwaka ama huwa zina
Kuna mwaka kwa mwaka tunaweza piga maybe hata Chikanyambaru I think ilikuwa na miaka ngapi, 2 kufikia season 6, maybe within 2 years.
Oh, kama sasa April, May, April, August, December.
Yaani venye tu Mimi nasikia venye sauti inaniambia.
Ama ni wave.
Mimi sifanyi vitu yani na kuna roho inaniambia.
Roho.
Mimi sifanyagi vitu tu from eti nimeamka tu leo. Bu. Juu mimi whatever that I'm, mimi chochote chaona plan huwa naanza na zero budget kwa table.
Si ndio hiyo sasa.
But Mungu unapata analeta watu. Yeah. Hata Chikanyambaru unaweza pata hata Mwashumbe. Mwashumbe anakuja na ni support. Watu wanakuja na ni support. Watu wanakuja, so like ni Mungu anapanga. Unajua ukipanga wewe utatumia nguvu nyingi.
Utumii nguvu nyingi pale?
Situmii nguvu nyingi mimi.
Kweli?
Kama naanza na zero budget na unapata event enda paka budget ya 500,000 na yote yapatikana.
Mnalipa wasanii wana perform?
We appreciate kwa sababu bado hata mwenyewe haijaanza kunilipa. I appreciate.
Chikanyambaro haijakulipa?
Bado. It's a long unajua mafanikio is a long process. Si kitu ya leo leo tayari.
Huwa mnayo host Wundanyi ama iko na different?
Yeah, mostly Wundanyi ndio inawaka. Last time tulipeleka Mombasa lakini kulinyesha sana.
Wundanyi pia mimi nilikuwa kuna siku kulinyesha. Ilikuwa ni last year April.
Was it Chikanyambaro?
Yeah.
Lakini Wundanyi inafanya vizuri zaidi.
Kweli?
Compared to kwingine.
Voi?
Voi sijapeleka bado.
You have never thought of going to Voi?
Watu wengi walikuwa na comment nipeleke Voi, nipeleke Voi, lakini sasa nime relax kwanza. Yeah. Kuna watu wanasema huko nje.
Zero budget.
Mimi sitaki kusema.
Wewe uko hapa leo kuclear tetesi. Unajua ukiacha watu wakisema sana watakusemea. Unajua ni bora wewe uweke sauti yako.
Watu wanasema, unajua vijana sisi tuna shida moja.
Watu wanasemaje?
Tunataka kitu yani kifanyike leo leo, yani watu wanataka tayari ukija hapa yani, venye umeongea hivi tayari una trend tayari. Na yes, ni kitu ichukue muda.
Itachukua muda.
Consistency lazima ikue. Unaona? Lakini ukizifanya tunataka leo leo, utaanguka vibaya sana. So ni kitu hata unaambiwa hata mbuyu ulianza kama mchicha. Yeah. So ni pole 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 pole.
But I think
But okay, mimi I want to say this. Chikanyambaro is a good event.
It's a very brilliant idea.
Yeah, na last year ndo kidogo ona sikufanya event December, hii mwaka ya December sikufanya event. Kuna changamoto kwa kikundi chetu. Unajua mkiwa vizuri, yani mkiwa mnafanya kitu kizuri, shetani huwa anakukaribu sana. So kuna mambo yalienda yakafanyika fanyika kidogo, yakaharibu haribu maneno.
Hukulipa jamaa?
Sikulipa. Au you know, people do support me. Watu wengi wanasupport. Mtu anaweza toka paka Nakuru alale kwangu tu anisupport. Amekuja na gari yake. Amekuja paka hivyo. Yani wanasupport tu for free. But mtu akwambie Chidi shida ni nini? Okay, mimi niwekee budget yangu ya 50K. Chidi ni chukua hizo 5,000. Chidi. Unaona? So yani watu wanaona ile idea alafu wanai.
They buy into it.
So ndo nakwambia ni kila kitu. Anything mimi nafanya huwa kwanza natamani niongozwe na roho.
But sasa niambie, like ukisema bado haijakulipa, okay, tuangalie kando na malipo, the goal ama the vision is to how am I going to, what am I getting by maybe coming and performing, ama by at the end of the day inafaa ikuwe ni nini? What is your goal with the event? Ni watu wakuje wa enjoy?
Kukuza, mi nasema
Because kuna ticket kwa geti.
Imagine, acha basi nikwambie ukweli. Unaona tukifanya mpaka kule ndani, mtu unaweza ambia ticket ni 200, eh? Afa anakuja na 30 bob. Kweli.
Amekuja saa 11 jioni usiku ama mapema?
Mapema. Dogo amekuja fresh ni tena na jaba lake nini? Na kanusu fresh afa akapale kwa gate atege. Kwa mimi nina 30.
Sasa unaona hiyo budget alikuwa amepanga tu, so amenunua jaba.
Sasa unajua shida iko wapi?
Akachukua kanusu.
Sasa unajua shida iko wapi? Shida iko wapi? Taita hatupendi kuinuana. Na tofaa sasa, hiyo ndio problem. So solution ni wale wenye watu wako ready. Watu waungane.
Lakini mi hapa mimi niko na mtazamo because, and that's why I ask why have you not done it, and maybe umeulizwa ama maybe umepanga alafu ukaanalyze. One thing I know about Wundanyi, mimi nimekulia Wundanyi, Mberuka. Wundanyi people, our people, we are, kipato chetu kiko chini. Hatuna sana budget ya sherehe because the little we get, it gets to feeding us and then the other basic needs. Sasa ukiona mtu amebaki na hiyo 30, hiyo 30
Amejinyima.
amejinyima sana. And then also one thing I noticed about the event yenye nilikujaga hiyo time, Chikanyambaro, I noticed a lot of either ni form 4 leavers ama high school ish, a huge population pia. Kando na wale wenye tulikuwa tumeingia ndani wenye maybe walikuwa ni professionals kiasi nini, but kuta a huge crowd yenye iko hapo nje yenye hiyo inasumbua na 30 bob nini.
Inakuwa ni the 44 kind of guys wenye wako free, wana roam roam around, wamesikia kuna form mahali. So nikafeel hata nilikuwa nimeuliza jamaa, target pale ni kina nani, ama ni nani wenye tunawatafuta? Ama then ndo nikasema nikienda kama Voi ama Mwatate, Voi na Mwatate, I think people have already cultivated the spirit, nitasema spirit of adventure, yani ile sherehe, yani mtu anaweza toka hapa aende Voi asherehe arudi, yani they have that extra cash ya ku spend for such stuff. Nikasema hii event ikienda kama place kama Voi, si inaweza, si msee anaweza si ndio?
Hata Mwatate pia
Because uta attract, it's a matter of kuwa umetarget wale audience yako ni kina nani. Hata kama nikipata watu 50 wenye watalipa 2K,
Eh, hapo at least.
si ndio? Inaweza regesha. I mean, inisaidie nitengeze kitu legit yenye mtu atasema, "Eh, tulienda pale ile event." Because shida inakuwa ni kwamba nikitengeza event yenye maybe nitaweka pesa ya chini, itanisumbua kuipanga mpaka at the end of the day maybe vitu zingine zitabuma, alafu itakuwa ina backfire ama inaniuma tena mimi kwangu. But ile juu niliona mtu kama kuna wakati Mwakideu alieka, alikuwa na turn 40, alikuwa ameweka birthday party, kiingilio ni 40K. Hey, but si unajua wale watu wako na serious people watakuja, si ndio?
Yeah, ni kina nani yenye, kina nani by the way?
Because hata nikiweka 200,000 watakuja, lakini sitapata watu serious. So let me cut the chase. Wale unajua wenye watakuja watapata experience ingine moto na wataona, ah, hii 40K yako ilikuwa worth it.
No, I think sasa I have to nafaa nianze kufikiria na hiyo venye hiyo advice unanipea. Nafaa nianze kuja sana hiyo mbinu ya hivyo.
Because
Ikikuja na hivyo, tuta achieve goal.
I think hivyo ndo inafaa kuwa, because even when I'm doing business, so nafanya business ya kutengeneza kucha, ndo nilikuwa nimechelewa leo. So naona clients kama the basic amount ya kutengeza kama gel ni thao, mimi nikimwekea 800, unaona, mimi kama mtengezaji nikimwekea 800 ama nikishukisha nikiweka 600, they will end up abusing me. Next watakuja niambia hata hiyo 600 sina, niko na 5 so. But wakinikosa, they'll go to another person who does 1500 na watalipa cash, unaona? Because wanajua hapa huyu msee siwezi bargain naye, yule mwingine nimemzoea, anaweza nitengeneza tu, yule ni mchizi wangu, hata yule hata anakaa tu mwakuzua, hata anaweza chukua 250, unaona? So and I think iko hivyo somehow, I think so. Ni mtazamo tu, ni mtazamo tu, ni mtazamo tu.
But me I thank God kuna achievement pia imenisaidia, like jina langu pia jina langu limekuwa si venye nilikuwa, yani si venye nilikuwa kitambo.
Limekuwa through that.
Sahii kuna vile imenisaidia sana. Pia kazi zangu za MC nayo pia watu wananiita, wananitrust, so imenisaidia pia.
Uko namba za watu. MC unafanya, like nipatie kama program yako. So far huu mwaka umefika nusu sahii. Umepiga show ngapi hivi za MC huu mwaka?
Ah, nimepiga mingi.
Kila weekend uko na event?
Ah, si kila weekend, lakini nimepiga mostly napatanga kazi za nje.
Nje?
Out of Taita Taveta. Mpate nimeenda mostly usikie nimeitwa Lunga Lunga, nimeenda Mombasa, Kilifi huko most.
Oh.
Kuna Wataita wenye ambao wako side huko.
Oh. Na harusi mostly ama nini?
Harusi, ya harusi sana.
Ah, okay. Packages zikoje nikiwa na harusi hivi? Niseme nakutafuta range yetu.
Kunichomea ni?
Aya, nasema tu ile rate card nikiona kaa 2500, 2 hours.
Ah, uongo. Ai, uongo. Hata sidhani kama naweza. Ah. Yaani sitaki niongee, okay. Like
Uko juu.
ah, si niko juu.
Aya, ni unajua nilikuwa na MC nani juzi, MC Saleh hapa. Akaniambia the first show yake alifanya MC alipo 1500. Na hiyo sijui ni 2013, so sahii lazima rate card pale ilipo.
Hata mi first show yangu wenyewe nilipigwa jero.
Jero.
Eh.
Eh?
Eh, na nilikuwa nimeomba suti ya red kwa rafiki yangu. Hapo ndani kwa event ya walimu.
Acha.
Hai. Nikasema na sasa unapata unatamani platform.
Ukadungwa jero.
Julikane.
Walimu, lakini walimu mnalipa
Ah, usiweke hivyo sasa. Iko ni event ya walimu. Yaani nakumbuka.
Si ndo nauliza, yani nauliza walimu.
Ah, sasa wewe hujulikani, wewe ndo unataka platform, sio wanakuhitaji. Wewe ndo wahitaji. Unaelewa? Wewe ndo unawahitaji, si eti walimu wanakuhitaji, wewe ndo unawahitaji. Upate hiyo platform ujisukume. Kuna time unaenda hata unapiga event bure naye. Upate hata chakula. Right?
Umeenda kula kwa hivyo.
Si yani upate platform watu wakujue ndo wakuitie gig.
Ah.
Wajua, acha nikwambie. Yaani sasa hii chochote kitakufanikiwa, hauwezi anza tu direct tu hivi hivi. Inaenda, nakwambia kila kitu ni hatua. Kila kitu ni steps. Yaani una hatua pole pole.
True.
Step by step. Eti leo leo tayari uanza tayari leo kwa 50 na waitisha mtu 20,000 aje sasa shwari. Hata no.
MC unakujaga na package ya dancers nini?
Sasa kuna professional, kuna standard. Mimi na working na hizo mbili, kuna professional na standard.
Okay.
Taka professional nakupiga hata 50 na kuletea cameraman wangu.
Oh, okay.
Nakuja mimi navaa kama theme color ya hiyo siku, nashonesha venye, unaona? Games kibao na nini pale. Taka standard nakupeleka na bei standard pia, we can talk. Yeah.
Standard haina games.
Standard yani ni ile, okay, standard ni ile tu tumtaka MC Chidi.
Yeye tu kama yeye na jokes zake tu.
Ama tu, afu naambia sasa mimi nimewataka lakini nitakuja time ya reception.
Ama sita joke sana.
Sitachekesha sana bwana. Lakini sasa unajua usichekesha sana pia next utakosa kazi.
Unaboesha.
Sasa MC gani mleta? So lazima pia ucheze kijanja. Yeah. But ni kazi poa na inalipa.
So
Yeah, MC inalipa vizuri. Alafu ndo kazi ambayo haina wivu. MC wanaga wivu.
Kweli.
MC anaweza, nimeshikika na kwambia chukua namba. Ya, tumesaidiana sana MC Taita Taveta. Unasikia leo Java na kazi kwengine ama Sale yako kazi kwengine, unasikia Chidi kimbia hapo. Hussein kimbia hapo, sijui nani kimbia. So unaona tunasaidiana sisi kwa sisi. Yeah.
Sasa next si unishtulie. Nataka nijaribu ni.
Utakuwa MC.
Nishajaribu sometime.
Wataka wanao haya maishi.
Nini, nini, nini? Naanzia hapo, unajua nyinyi mnakuwa ma MCA, mi ni kwa MC, ni replace.
Oh my goodness. Ai. By the way, mimi sasa nikiwa bas, nikiwa MCA na kuwa MC.
Ndio sasa nyinyi mnatoka, juu hata Saleh anataka kuwa MCA. Okay. So, but kuna siku rafiki yangu alikuwa anafanya harusi yake fulani hivi private private, akawa
Nataka MC.
low budget, anatafuta tu MC low budget tu.
MC wa nyumbani.
MC wa nyumbani tu. Mi nika show up bana. Usicheke hivyo bana.
Bora umepigwa kimanga chako cha 1000, umekula vizuri, uko na maji, umepewa yale maji ya chupa na soda na tenga lako pale fair fair nini usikose.
Ndio mi nilienda nimekula. Ai, nimetulia. Nimetulia mimi. Sema ndo natafuta platform hivi.
Wenyewe hivyo ndo tunaanza for real, hivyo ndo watu wanaanzia.
Natafuta platform.
Hivyo ndo watu wanaanzia.
Maana mwisho wa siku wamekaa pale, mimi najua kuna mtu atakuja niita pale, sema nilikuona kwa ile event ya nani, bado wewe una MC, naambia rate card yangu sasa hii imepanda.
Mungu akusaidie ndugu yangu. Red card. Red card wish. Red card where?
Ya ku MC.
Hai. Wewe tulia ni hapa hapa, hapo uko sawa. Hapo uko vizuri bana.
Lakini nilikuwa na MC kanisani. Nilikuwa na MC kanisani. Kuna makanisa unajua anakuanga na MC.
For real.
Ushaenda kanisa liko na MC?
Yako,
Si hizi SK hizi.
Si kuna wale huwa anatangaza. Kuna wale anafanyaga mnada nawe.
Uko na ushenzi. Si huyo.
Wakutangaza ama maneno.
Kuna actually hiyo church yetu yenye ilikuwa, yani ni kama ni service director. Unaona, ama ni service. So kama worship team ikianza wanaimba, then MC anaingia before preaching. MC anaingia ndo anafanya matangazo, ana welcome watu, hi, you know what guys, welcome, greet your neighbor, nini na nini.
Huko tena lakini hakuna hilo kanisa.
Ah, yeah, hilo si la hapa.
Less.
Hilo la nje, la nje.
La London.
So the MC anafanya hiyo kama welcome note nini, welcome to church, we are happy We have any new guys here?
Yeah. Can you give a club, guys? So, Feel free.
Club, let's invite them. This is what we normally do.
Can you greet your neighbor? Say neighbor.
Greet your neighbor. Yeah. Wewe hata unaweza kuwa MC kanisa.
Mjamaa.
So unafanya hivyo and then sasa you yani your work is to usher in the next segment. So you usher in the preacher. Preacher akimaliza tena MC comes up, ana summarize neno, anasema thank you Pasi for the word nini. Tunaenda kwa sadaka, tunarudi tena worship kidogo, alafu yeye ndo anafunga. Sasa hizo
Na hiyo inaweza work pia.
fanya fanya kidogo.
Kanisa likiwa kuvoi unishtue.
Hilo kanisa wataleta hiyo branch lakini nilitoka kidogo maana mambo ya dunia yalinilemea.
But unishtue.
Mambo ya kuwa MC kanisani na Saturday sijui umelala wapi.
Hai.
Mazee ni hivyo hivyo, lakini sasa tunashukuru Mungu tumepata platform nyingine. Hii haijali kama ulilala wapi.
Kuna lagapi mjamana. Ai. To.
Umeoa lakini
Ne.
mke mmoja.
Ne. Ai. Unaniulizaje mke mmoja? Kwani na mtu na wake wangapi?
Watu siku hizi wako na wake wao.
Ah, mimi ni mmoja. Ni mmoja.
Okay.
Lakini usiingie deep.
Sawa, ni hiyo confirm tu.
Ah, nimeoa.
Very good. Mi pia.
Oh. Ah, yangu nimeacha nyumbani. Nimesahau kidogo.
Vizuri vijana wakioa mapema. Ulioa na miaka ngapi?
Yeah, by the way.
Ulioa na miaka ngapi?
Nikiwa 28.
Rough 28, huh? Ah, very nice. Very good, bro. Very good. Unapenda kuingia TikTok live sana?
Si sana. Okay, TikTok yangu mimi naitumia upande wa vitu muhimu.
Kuraise funds.
Eh.
Okay. Funds una raise nini?
Okay, kuna kama kuna vitu umeniambia children's home.
Kama sahii.
Before mwanasiasa ama kiongozi wote kusupport, wewe mwenyewe umejituma vipi? Mimi naanzaga na mimi mwenyewe kwanza. Niko na ngapi?
Uko na ngapi?
Alafu marafiki. Hauwezi fanya hizi vitu peke yako.
Kweli?
Huwezi. Na ndio maana unapata kitu kinakuwa successful kwa sababu umeshirikisha watu. Na si kwamba eti unajua kutoa ni moyo. Unaelewa? Mimi nimefika tu pale unaingia TikTok. Kwa nini ndio maana TikTok ikaletwa? Unajua hata unaongea mimi nashangaa. TikTok ililetwa kwa sababu vitu. Unaona ukichukua hii simu waweza itumia ikufanye vitu vya maana, na waweza tumia hii simu ifanye vitu ambavyo havijielewi.
Kweli.
Hii inaweza kusaidia sasa, ni free marketing. Hii simu. Na hii simu inaweza kufanya pia hata dream yako ikakufa kupitia hii simu.
Kweli.
So mimi natumianga nikiingia TikTok pale, tap tap screen guys, leo tuko hapa, Cheupe ako pale, Henry ako pale. Yes, we do, we raise funds. Kwa sababu gani? Tunasema tutakuwa na event date fulani, kama mwezi fulani, Children's Home, Mwatate, tumeenda pale tuko na watoto wako na changamoto A, B and C. And work, unajua sasa, unajua ambao hata ukisaidia, maandiko yanasema ukisaidia mtoto yatima ama ukisaidia mtoto wa chini ni kama umemkopesha Mungu. Unaelewa? So mimi huwa natumia hiyo kutafuta marafiki wakuje tu raise, una tuna raise nini, tunapeleka washing machine. Peke yako huwezi. Unaona? Mwingine anakuambia okay, mimi nitatua crate mbili za soda, mimi nitafanya kitu fulani. So tukishapata zote then that day tunaenda tunapelekea watoto. Wana feel poa. Tunaambia hata kuna watu TikTok, kuna mtu fulani alisupport keki, mtu fulani alifanya hivi, unaona? They appreciate.
No, very nice, very nice, very nice.
Mimi siwezi kudanganya, mbona nifiche? Mimi mzee wa tap tap.
Au sio?
Mtu ataniua, kwani mtu mtaniua? Ni hizo unatumia akili kusurvive pia, yani unatumia akili yako yenye Mungu amekupatia. Yani ukuwe creative wish. Sasa ukikaa na hii simu yani kuna hii simu weza keti tu hivi utext fulani. Unaelewa? Na upate pesa hapa. Unaelewa? Mbona uji stretch sana? Na kuna mbinu unaweza pata pesa ende saidie mtu mwingine pale. So fanya hivyo.
Hizo pesa wewe ufanye mwenyewe, yani uraise pesa zako mwenyewe, ufanye kazi.
Zangu ndio niko, lakini hazitatosha. Sasa unaona hata nani president akona, lakini haitoshi, inabidi akope. Pesa haijaitosha.
Hata campaign team ya president iko funded na watu.
Pesa haijaitosha. Wewe pesa.
Ne, eh, eh. Okay.
Pesa ishai kutosheleza wewe? Ukipata 100,000 sasa yote hata ishi ni kwa 200,000.
Lucky me.
Ndio nguvu ya pesa. Ukijenga nyumba sasa na ndogo tamani ya gorofa. So itosheka.
Kwa hivyo utosheki kabisa.
Yaani mali kuwa na ile spirit ya kutaka vitu vikubwa. That's what wanasema, ai sasa huyo sabaki tu kwa MC. Ai.
Ama
Mi ndoto yangu nataka nikuwe na yani nataka nikuwe mtu fulani, unaona? So mbona kama naweza kuanza sasa safari yangu, mbona nijicheleweshe?
Wengine wanasema ukuwe MCA wa TikTok.
Eh? MC wa TikTok.
Na tap tap.
Ah, si okay, mimi nasema ona ukitangaza kwa wataka kiti ama mwingia kwenye politics. Politics is always a rough game.
Okay.
Once umeamua kuingia kwa politics, wewe jua utapigwa vita. Wewe jua watu wataongea maneno. So be ready.
Okay.
Yeah, kuna mwingine tu atamka tu. Unajua kuna mtu sasa hakupendi.
Kweli?
Hata umlipe vipi, aliamua tu huyu namchukia na ndio hivyo na ndio hivyo. Hata ujifurahishe vipi, na hana hata uamue kuanzia asubuhi mpaka jioni usmile tu hii, hawezi cheka.
Na hata ana sababu. Mwenyewe pia ana sababu.
Yaani alikuchukia. Na ni sawa yake.
Freedom of expression.
Hiyo ni sawa kabisa kwa kila mtu. Na wewe acha naambiaga, mimi naambiaga watu, wewe si pesa upendwe na kila mtu. Na wewe si kinyesi uchukiwe na kila mtu. Kuna wale watakao kupenda na kuna wale watakao kuchukia. Na vyote vinahitajika kwa ajili ya safari ya mafanikio. Sasa wewe kama itakuwa nakupa pressure, mimi naweza pondwa hata na niko vizuri, hata nacheka kwanza. Ndo na smile. Unlearned, ndo na smile kabisa. Kwa sababu najua whatever that maybe kinaongelelewa si kweli. So hakiwezi niumiza. Unajua kitu ambacho kinaumiza mtu na ambacho kimesemwa cha ukweli. Lakini ambacho mimi najua ni cha uongo, hakiwezi niumiza. Nitalala, nitaenjoy, nitacheka, kesho nitapatana na Freddy, vipi boy, Freddy yuko poa, bebe nipeleke town. Hivi na maisha inasonga. That's why watu kwa mtandao, hivi Chidinya kweli anapumua? Basi yote mtu akisema hivi, mimi hata nina raha kweli. Kwanza naambia Yesu mara na kwapo. Yesu mara na kwapo. Na enjoy kweli. Maana sasa unahitaji hizo vita ndio wakutie moto sasa, ndio focus.
Hiyo wimbo ni nani? Hiyo wimbo.
Nasikia naimbaga naye. Yesu mara na kwapo. Haina mpaka kanisani. Senisike Yesu wapo.
Umegrow church? Sana.
Mimi ni mtu wa church. Nimetrain mpaka wanafunzi Sunday school. Nimekwambia mimi kwa dance. Sunday school nimefundisha watoto, yani makanisa tofauti sana, dancing nini. Nimekuwa nikiwa na wao most. Kwanza napenda watoto. That's why unaona most niko children's home. Sana ya.
Unapata wapi hiyo motivation ya kwenda children's home? Because I believe si kila mtu, because personally mimi sijai, nishaienda maybe nikiwa campus, but it's not something yenye iko natural kwangu nasema eti I want to visit children's home. Nishaipata mshawasha wa kwenda prison. Bado sijaenda, lakini ishanipitilia kwamba labda ni visit watu wako prison, lakini pia labda nipate mtu mwingine pale anipe story yake kwa podcast, alifikaje fikaje, stories ka hizo, naenda kwa sababu ya hizo stories.
Okay. Oh, by the way, yeah.
Lakini for children I feel different people have different inclinations.
Okay, mimi ni mtoto wa single mother.
Yako inatoka wapi?
Unaona?
Okay.
So, nikiwa mtoto wa single mother, yale maisha nimelelewa ambayo kwamba nimelelewa na nyanyangu. So most hata familia yangu sijakaa nayo sana. Yaani mimi ni mtu nazoea, yani napenda ile kukaa, yani na ile maisha yangu yani ya nimekulia hiyo kishida shida, mnakwambia shuleni school fees hakuna nini. Sasa nikiona mtoto pale children's home, nakumbuka pia kuna kipindi chenye nimepitia. Mimi nimepitia. Unasema hata hamna chochote. Mwatembea na miguu chuma. Mimi niko na hii miguu yangu ilikuwa nilikuwa natembea. Mimi shingo ilikuwa hivi.
Kwa nini?
Sijui. Alafu na mafunzo mikono miguu.
Funza.
Kweli? Unajua mimi nasema nashukuru Mungu. Time hii sikio ilikuwa limeoza kabisa mpaka likakukatika lianguke.
Linaoza nini?
Sijui. Nikaenda nikaombewa, ndo nikaanza
Ulikuwa ni ugonjwa. Kupona.
kupona.
Kwa hivyo ilikuwa ni saka, kolaso na saka.
Class under friend. Siwezi jua, but after those prayers nini, na by then ndo nilifanya nikaokoka. Kasema nataka nimjue Yesu kwa sababu kile ambacho alinifanyia ni kikubwa. Sasa unaona naitwa Kasim Bakari, lakini mimi ni Mkristo.
Jina la Kristo ni
Graham.
So after maombi hizo issue ya jiggers nini ikaisha.
Yeah.
Sikio likarudi.
Na from that nikaambia Mungu anipatie kitu chenye nitakuwa busy nacho. No, from that ni talent, nafanya tu talent. Hivyo nasukuma, naona mambo yanajipa, viongozi kila, yani nika hivi viongozi wanakuja wananisupport. Leo unapata tu nimeketi hivi napigiwa simu na mheshimiwa fulani, njoo tuende mahali fulani. Tuende, Chidi nisaidie hapa. Chidi leo ndo tutaongea kwa niaba ya vijana. Chidi leo nisaidie kufanya kitu fulani. So nasema yenyewe Mungu ana sababu ya kila kitu. Yaani mimi maisha yangu ni yani ni historia. Ndio maana ukiona mtu ananiongea like sijali, kwa sababu naangalia mahali nimetoka.
Hajui.
Na ile utanikatisha tamaa mahali ambako niko karibu kufikia kitu fulani. Naona haiwezi, siwezi give up. Mbona ni give up? Kama mimi niko kwa hivyo, nilikuwa nafunza na nilikuwa nimetengwa na mpaka hakuna mtu karibu, nilikuwa nanuka, hakuna mtu karibu na mimi. But God chenye amefanya mpaka place niko.
How old were you then?
Niko, I think niko primary hapo, mdogo mdogo.
Pole manze. Hiyo uko na life story fulani and you see this, that's the reason why nilikuwa nataka ukuje, because personally mi napenda nisikize story ya mtu, and I believe everyone has a story. In fact, that's one of the reasons why we have this podcast, is to tell stories which have not been told anywhere. And kazi yangu kubwa ni kuprovoke hizo stories zisemwe.
Mimi kuna kai paka mtu anakuambia, wewe na hilo lishingo lako la nikera.
Kwani ulikuwa unatembea hivi? Ukiangalia hivi?
Ule kama yule jamaa ambaye
Uko laso. Hiyo ndio nilikuwa nasema kulaso.
sasa kitu kama hiyo, something like that. By the for real.
Ikajanyorokaje?
See, after maombi. Yeah. That's why I decided to give Jesus my life.
Yaani uliombewa hivi alafu shingo ikageuka yenyewe tu hivi ukaambiwa haya tingiza hivi kina.
Kulikuwa na crusade, then nikajipeleka mwenyewe.
Ya nani? Pius Mwiro.
Hapana, pastor nimemsahau, lakini kwa kuna crusade. Nilikuwa mdogo tu nikajipeleka hapo. Akaniombea na hiyo sikio, baada ya 2 days hii sikio ikaanza kurudi sawa. Nikawa tu vizuri, yani I thank God, funza zikaisha everything.
Ulizitoa mwenyewe tufunza ama zilikuwa unaziremedy aje?
Zikoko zinaenda sasa zikipungua, sijui zilipungua pungua vipi, lakini zikuja zikaisha kabisa. Yeah. Lakini usiombe upate na ugonjwa. Unajua unanuka vibaya. Funza. Funza ni mbaya. So imagine sasa Mungu amekutoa mahali kama hapo.
Amekufunza kitu.
Na mimi naamini Mungu ana mpango mzuri sana na mimi. That's why sitaki ku lose focus kusikiza hizi kelele zingine.
Lakini unaamini Mungu anataka watu wafanye siasa
Na
ili kuonyesha kwamba yani ni Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo, akakuwa mwimbaji, akakuwa king, akakuwa warrior.
Daudi alikuwa mchunga kondoo, and then Huo ni uongozi. We're talking about leadership. Kuna tofauti ya kiongozi na mwanasiasa.
Oh, we ni kiongozi kwa hivyo, we ni leader.
Yeah. I want to be a good leader. I don't want to be a politician.
Oh.
Unaelewa? Kuna mwanasiasa na kuna kiongozi. Kiongozi ni mtu ana maendeleo. Lakini mwanasiasa atakuwa ni ile tu chukua 100, chukua 200, chukua 300. So maendeleo hakuna. Juu yeye kazi yake ni politics. So what do you bring on table? Okay, unaleta hey, scratch me, scratch you back. That's how politicians work. But real leaders, hata unachaguliwaga na Mungu. Unapata kwa hata mmoja tarajia fulani apite, afu ndo huyo.
Amechipuka.
Afu unapata ndio anafanya kazi kushinda. So tuombe Mungu atupatie viongozi, atupatie politicians.
Nadhani budget ya kurun as an MCA itakuwa kama shilingi ngapi, and how are you planning to raise that kind of money?
Okay.
Kuingia TikTok.
Okay. No, si kuingia TikTok. Mungu Ha? Watu wanasema usiingize Mungu kwa siasa. Wanasema sasa naingiza sasa uongozi. Unaelewa? Mungu akitaka lake litimie, haijalishi uko wapi, haijalishi unafanya nini, litatimia. That's what Chikanyambaro. Once I'm starting my event planning, I'm at zero. Naanza na zero budget. But unapata nafika paka kwa 500,000. Najiuliza 500,000 nimezipata vipi? But nishazipa.
You are lucky.
Unanielewa? So the same way, sahi kila kitu okay. Musa aliulizwa na Mungu. Unajua kuna ile wakati pia Musa aliulizwa, aliambiwa aende akawakomboe wana Israeli. Alilalamika. Kama Mungu sasa mimi sina huo uwezo unatoa wapi?
Kigugumizi mimi.
Nitafanyaje? Unaelewa? Ikafika pale paka akaanza ile ya kwanza pili wana Israeli paka akalalamika, sasa ungetuacha tu kwa Farao tuteseke huko. Unaelewa? Lakini Musa akafika tena kuulizwa na Mungu, uko na nini? Musa akasema niko na fimbo. Akaambiwa chapa nayo maji. Na njia ikapatikana. Sasa na mimi pia.
Uko na nini?
Msiniulize, hey, hapo kwa watu wanauliza chini uko na nini? Mimi acha niwaambie leo, mimi niko na imani
Bila matendo imekufa.
na matendo yako. Imani bila matendo kazi bure. So mimi niko na imani na niko na matendo. Unajua actions speak louder than words.
Matendo ndo haya ya kujitolea kindakindaki, mzima mzima.
Mzima mzima.
Mimi ninajitosa ulingoni.
Wacha wapige vita, wewe unaingia. Unaingia kama mwanajeshi. Wewe unarusha mikuki. Unajua, acha nikwambie siri moja. Unaweza, kuna kitu kinaumiza sana. Unaweza kuwa kwa vita ama ukarushiwa mshale. Mshale ukakuja ukakuchoma maybe kwa nyuma ama ukarusha tu ukakupata kuangamizi. Lakini ukavumilia usife. Lakini sasa wakati utakapogeuka nyuma, uangalie yule aliyerusha mshale. Upate ni mtu ambaye unamwamini sana, ama ni rafiki yako ama nini, ule mshale ukuue.
Kweli?
Yeah.
Kwa sababu nitakuwa nasikia uchungu how?
Wasikia uchungu sasa umeshindwa kuvumilia.
Bila betrayal.
Sijui unanielewa. So mimi kitu najaribu hii story najaribu kumaanisha nini? Watu tukumbatiane.
Eh?
Tukumbatiane, tushikane. Yaani kukumbatiana si ni ishara ya upendo. Unaelewa? Hata kama nimekosea ama umekosea, chukua simu. Unaelewa? Chidi basi tuonane. Nataka nikuadvise 1 2 3. Fulani nataka, hata mimi niko na watu wengi wananishauri. Na wao wananiita ama wananipigia simu. Hey, hebu sasa enda tulia kwanza kidogo. Nimeona kuna vita vimekuja, tulia kwanza kidogo. So these people wanakupenda, unaona?
Very, very funny. That's very funny.
Dapa man.
Hiyo ndo fun uko nayo. Jesus Christ.
Yeah, so ni hivyo. So mi tuombe tu Mungu atuwezeshe. Yaani mi nina imani sana.
Na kuona
Nina imani kubwa sana. Naomba Mungu anisaidie. Mungu anisaidie, nisaidie.
The fact kwamba unasema unakumbuka pale umetoka, and it's like that can be a good motivation anytime, any day.
Yeah.
Kwa sababu mtu kama tulikuwa natoa mifano kama ya mtu kama Jalango akikupigia story ya pale ametoka, every time akiongea anakwambia the enemy is poverty.
Exactly. Yeah.
Nikikumbuka pale nilikuwa, I'm becoming over ambitious.
Naambiaga watu wangu adui ni njaa na umaskini peke yake.
Arsenal. Arsenal tena.
Arsenal inatokea wapi na wewe? Njaa, umaskini na Man U.
Wadau, mi naomba tufunge kipindi maana watu Arsenal wataanza kutulenga na mawe.
Jamani.
Quick one before tumalize.
Okay.
President, unaona kama ako sawa apewe term ingine au una focus na mbali?
Uko na vilunganya hapo.
Unajua mi naona watu wanajitokeza siku hizi wanasema, kuna mwingine alituambia juzi tupatie Samwai.
Okay, mi kitu nitasema, if kama upendi mtu, si ndio? Si miaka 5. Unaelewa? Kama upendi mtu, si kuna uamuzi.
Kwa ballot.
Enda kwa ballot. Si kwa kelele. Unajua the more you are shouting, the more we are doing nothing.
What up? Tuna build momentum.
Sasa momentum inakuja, lakini sasa ni watu wa kuwekadi, alafu ingieni pale kwa ballot. Unaelewa? Unajua sasa tuweza kuwa tuko wengi hivi kama mimi vile Chikanyambaru, kila mtu tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, mambo yalivyovurugika. Unabaki peke yako. Sio, unaelewa? Ama unabaki na wale wachache. So at the end of the day ndio hivyo. Like wewe kama upendi mtu, haina haja utukane, haina haja urushe. Siasa za chuki zilipitwa na wakati. Siasa za ukabila zilipitwa na wakati. Sasa ni siasa za, yani tufanye siasa ambazo ni za kueleweka, za maendeleo.
Za maendeleo.
I hope you are getting a point now, my brother.
Nakupata.
Yeah, tufanye tu siasa za maendeleo. Tuache chuki, tuache ukabila, tuache nini. Na tutasonga. Taifa litapiga hatua. Wundanyi itabadilika. Voi itabadilika, Mwatate itabadilika, Taveta itabadilika, Taita Taveta itabadilika, Pwani kwa ujumla, Kenya kwa pamoja itabadilika tukifanya hivyo. Yeah. Tusipelekwe, tusiendeshwe na hisia, wala tusiendeshwe kwa sababu wewe sasa ukiulizwa kwa nini, okay, watakuuliza ni one term ama two term, eh? Nikija nikiulizwa kwa nini nasema one term, nitajibu vipi? Unanielewa? Ndio for example sema sasa hii eti ni mwizi, ulize upelekwe sasa ulize uliibiwa nini?
Ah, mimi hajanibia mimi. Ameiba.
Ni ameiba.
Ah, mimi sijasema ameiba.
Sijui kama mnanielewa, like ndio maana nasema like sahii watu tunafaa tu wawe makini.
Sijasema.
Unajua inaweza ikawa labda mtu fulani labda unachukia mwingine, unavyo kama mimi vile niletewa ya kwangu venye ilikuja, wengine wakaanza kujazwa wanichukie without a good reason, lakini hawakuwa wamenisikiza on my side. Unaona? Sasa maybe nimeongea pia people, watu wananisikiza. So mmesikiza side zote mbili. Sometimes unapata wewe si hakufanya kitu kibaya. Unaona? Ni ile pia maybe amenisaidia.
Kucriticize kama
Unaona? Kwa sababu pia amenipush, siwezi kudanganya.
kuangalia vitu fulani.
Amenipush. Kuna watu walikuwa nijui. Watu wameanza kunijua kupitia hiyo. Kuna sema, kwa hivyo kwani so Chidi basi akona
Kwani nani huyo anaongelewa?
watu wakufungulia live mazee mpaka asubuhi.
Eh?
Sio na nguvu wewe. Yaani watu hawalali.
Wanakudiscuss.
Yule. Watu 300.
Anda huko Mbololo.
Ndio huko Chabia. Hapana. Hivyo sasa ndo mimi niko nasikia raha. Chidinya wewe anaongelewa. Yaani mimi najimotivate for real.
Ongea na watu wa Mbale hapo.
Okay.
Ambia watu wa Mbale Kenya wanataka.
So watu wa Wundanyi Mbale. Mimi naitwa MC Chidi. Pale kwa ballot utapata Kassim Bakari na kutakuwa na bracket MC Chidi. Kindly. Mimi ni mtoto wenu, mmenilea mkanikuza kwa maadili mema tena mazuri. Tumeshirikiana kwa mambo mengi. Kwa hivyo kwa unyenyekevu nawaomba mnisupport. Na nawaahidi nitakuwa kiongozi bora, sio bora kiongozi. Tutashirikiana kwa pamoja, jamii nzima, vijana, kina mama, kina abo. Nitaweza kuwa represent pale bunge vizuri na kuhakikisha kwamba kila kitu kiko katika mpangilio sahihi. Kwa hivyo mwaka 2027 nitakuwa kwa ballot. Naomba jamani, maombi yenu, support yenu. Mimi ni kijana wenu. Na mnibariki. Awakudwa, na mkunde shimu. Nangola pose. Yaani, ha? Sikunde niseke bana, kuna tu ngola tunasikana didi kadi. Nawapenda bwana. Mungu awabariki.
Uko na ushenzi kweli yani. You are doing well until guys, guys, guys. This has been MC Chidi for you. Amesema amejiri brand. Hiyo Chidinya kidogo inaleta shida kwa sababu ya mambo ya majenzi na lugha hii ya Shengi ina maana tofauti tofauti mahali mbali mbali. Tami ukisikia wewe MCA wako anaitwa Chidinya utafikiriaje? Kwa hivyo ni Chidi. Thank you for coming, manze. It's been our time.
There's so much bado we need to talk about, but I know we will find time. Siasa zikianza bado nitataka.
Na uniite kuja uniambie mambo ya represent, uniulize kuhusu mambo ya kila kitu. Na niongee Kizungu, yote niongee Kizungu vizuri.
MCA. Bas, hii ilikuwa nimekuita tu ku clear airwaves, mambo mengi yametokea majuma yaliyopita, lakini sasa tutakuja sasa ile sasa mambo ya kipamba moto.
Unaniambia sijasoma. Nataka nije niongee Kizungu kiflow hivi. Yeah.
Utawasomea. Thank you, bro. Thank you, manze, for coming. Wadau. Keep on subscribing. This is Wadau Podcasts. Kaboom.